Tumezungumza kwa kirefu kuhusu uzalishaji wa zao la chikichi ambao ni zao mama kwenye mkoa wa Kigoma, sababu huwezi kuzungumzia Kigoma bila zao la chikichi. Lakini tunafahamu Kigoma ina mazao mengine, kuna migomba, kuna mpunga, kuna kilimo cha muhogo kinachofanywa kwa kiasi kikubwa tu. Lakini ningependa tuzungumzie kilimo cha mpunga maeneo mbalimbali, lakini tukijikita kwenye bonde la Kilimo Kwanza kule wilaya ya Kasulu. Na bonde hili pamoja na kuzalisha mpunga, lakini bado lina changamoto za hapa na pale, na kilimo chake kwa kiasi kikubwa kinategemea mvua. Je, mkoa kwa kushirikiana na wilaya mna mikakati gani ya kuendeleza kilimo hiki cha mpunga katika bonde hili la Kilimo Kwanza ili kiwe kilimo cha umwagiliaji na kutatua changamoto kama za miundombinu zilizopo hivi sasa?
Labda kwa kuanzia, halmashauri ya wilaya ya Kasulu inamiliki shamba lenye ukubwa wa takribani hekta 6,336. Katika hizo hekta 6,336, hekta 5,200 ni kwa ajili ya kilimo cha mpunga na hekta 1,136 ni kwa ajili ya kilimo cha michikichi. Sasa hapa labda tuliache lile la michikichi, nitaka kuongelea ukubwa wa shamba lile. Kuna hizi hekta 5,200 ambazo zinamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Kwa sasa hivi zinakodishwa kwa wakulima ambao wanakodisha kwa mwaka mmoja wa kilimo, na zinafaa kwa kilimo cha mpunga hasa hasa pale ambapo kunakuwa na mvua za kutosha. Kwa kushirikiana na halmashauri tunaona upo uwezekano, yani halmashauri inaona ikishirikiana na Wizara ya Kilimo kuna uwezekano wa kufanya hizo ekari 5,200 zikafaa kwa kilimo na zikatosheleza pengine kwa kiwango kikubwa mahitaji ya mpunga, sio tu kwa wakulima wa pale, lakini hata kwa kuuza ndani na nje ya Tanzania. Kwa sasa hivi inategemea mvua na hakuna miundombinu ya umwagiliaji iliyopo. Kama ulivyosema, hatuwezi kupata kwa kutegemea mvua peke yake, kwa sababu kuna wakati zinakuwa ziko nyingi na kuna wakati zinakuwa ziko kidogo. Kwa hiyo itafaa sana kama pale pakijengwa miundombinu ya umwagiliaji, lakini pia kuwepo na barabara ambazo zitawezesha kwanza kuweza kupeleka pembejeo mashambani wakati wa kulima, lakini hata wakati wa kuvuna kuweza kubeba mazao kwa urahisi kwa ajili ya kuyapeleka kwenye maghala au kwenda kuyapeleka kwenye masoko. Sasa ni kweli sasa hivi kuna changamoto hiyo, hamna barabara pale, hamna mifereji, na kama nilivyosema kunahitajika kwa kweli kuimarishwe miundombinu ya barabara, lakini pia mifereji ya umwagiliaji. Katika mwaka wa fedha wa 2022 2023 Wizara ya Kilimo pia imeliona na kuliainisha bonde hilo kama ni moja kati ya mabonde ambayo ni potential kwa kilimo cha mpunga, na tayari imeshatenga fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi na usanifu wa bonde hilo. Hiyo itatusaidia kupata pia fursa ya kuona ni namna gani inaweza ikatengenezwa miundombinu ya uvunaji maji ya mvua katika bonde hilo kwa ajili ya matumizi wakati wa kiangazi mvua zinapokuwa hazinyeshi. Na ni imani yetu kwamba mitambo ya kutengeneza mabwawa ya maji ambayo Mheshimiwa Rais wetu alielekeza katika matumizi ya fedha za kupambana na uviko na zile za ustawi wa jamii itawanufaisha kwenye mradi huu wataalamu watakapokuwa wamekamilisha upembuzi na usanifu, kwamba tunaweza tukapata fursa hiyo ya kuweka miundombinu hiyo ya umwagiliaji. Hiyo mitambo ikifika pia na sisi tufaidike nayo na tupageuze pale kuwa mahali ambapo ni pa kutegemewa, kwa sababu hizo si hekta chache. Sasa kwa sasa hivi kilimo cha mpunga katika, kama nilivyosema, kwenye hilo bonde la Kilimo Kwanza kinaendeshwa na wakulima wadogo wadogo, lakini halmashauri inawasimamia. Na kwa sasa hatuna ushirika so far ulioko pale, na hata mashamba pia ya leo unakodisha hapa, kesho unakodisha pale, hayamilikiwi moja kwa moja na wakulima. Kama nilivyosema, ni mali ya halmashauri na halmashauri inafanya kuwakodishia kwa mwaka mmoja. Lakini ni imani yetu kwamba bonde hili ni muhimu sana katika kukuza kipato cha wakulima, kukuza uchumi, biashara na hata usalama wa chakula katika wilaya ya Kasulu na mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Na ndiyo maana kwa namna ya pekee serikali kupitia Wizara ya Kilimo kama nilivyosema imeanza kutenga fedha kwa ajili ya kufanya utafiti wa kutosha kwa maana ya upembuzi yakinifu na usanifu ili liweze kutumika vizuri zaidi. Sasa kwa upande wa mpunga tunategemea hapo, lakini pia sisi tunalima mpunga mwingi sana pembeni ya mto Malagarasi. Ukipita wilaya ya Uvinza wanalima sana mpunga na maeneo mengi tu. Kwa hiyo changamoto tulio nayo ni pengine ilikuwa ni hiyo jinsi ya kufikisha soko. Ndio maana serikali sasa inatutengenezea miundombinu ili wakulima wetu kilimo chao kisomane na masoko. Unajua miundombinu inafanya wakati fulani inakatisha tamaa watu kujiingiza kwenye kilimo, kwa sababu mpaka hajafikishe kwenye soko akakutana na mlaji anakuwa amepata changamoto nyingi sana, na mwisho wa yote pengine hata faida ya hiyo kazi anayoifanya hawezi kuiona. Tuna imani na ndivyo ilivyo of course kwamba miundombinu bora inafanya gharama za usafirishaji ziweze kupungua. Zikipungua hizo zote kwa kawaida huwa analipa mkulima, siwe za uchukuzi, ziwe za kufanya nini, zote mwisho wa yote zinaingizwa kwenye bei, au asipolipa mkulima atalipa mlaji, mmoja katika hao wawili. Sasa ni imani yetu kwamba wakulima wanaweza kafaidika na hata walaji pia wanaweza kupata bidhaa zetu katika bei ambayo ni rafiki, lakini pia kwa mkulima inampa faida.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Thobias Andengenye. Tumezungumza mengi. Hebu tuangalie eneo la uwekezaji. Najua umezungumzia swala la umeme, wa kupatikana umeme wa uhakika baada ya kuunganishwa kwenye gridi, masuala ya barabara, yote hii ni kama mishipa ya uwekezaji. Hebu tuangalie kiwanda cha chumvi Uvinza, kiwanda ambacho huko nyuma kilikuwa ni sehemu ya somo kwenye masomo yetu ya shule ya msingi, kiwanda cha chumvi Uvinza. Lakini kwa sasa kile kiwanda hakipo. Kuna mikakati gani pengine ya kuhakikisha hichi kiwanda cha chumvi Uvinza ambacho kilibinafsishwa lakini kimekufa kinaweza kufufuka, kuzalisha ajira, lakini pia kuongeza uchumi wa mkoa wa Kigoma?
Kiwanda cha chumvi cha Uvinza bado kipo na kinazalisha chumvi na ni moja kati ya viwanda ambavyo vinaupa alama mkoa wetu wa Kigoma. Kwanza, kiwanda cha chumvi cha Uvinza kiko kwenye wilaya ya Uvinza na kiko kwenye mji wa Uvinza. Mji wa Uvinza ni mji wa kihistoria. Una miaka, ni moja kati ya miji ya kizamani pengine ukiunganisha na Kilwa labda na Bagamoyo. Kwa hiyo si mji wa sasa. Bado upo na kiwanda bado kipo. Kinachoongelewa sana sana pengine ni matarajio kwamba baada ya umri mrefu wa kiwanda hicho tulitegemea sasa kiwe katika uwezo mkubwa zaidi, uzalishaji mkubwa zaidi, lakini pia uwe katika marketing strategy ambayo ni kubwa zaidi. Uvinza walianza kuliko viwanda vingi vya chumvi vilivyoko nchini. Kwa hiyo walitegemewa wawe mbele na viwanda vingine vyote viwafuate nyuma. Sasa hilo halijawa. Mosi ni kwa sababu ya ushindani. Kiwanda cha chumvi cha Uvinza kama unavyofahamu kinazalisha chumvi na kufanya packaging kwa ajili ya kusafirisha kuuza ndani ya mikoa mbalimbali humu nchini, lakini pia hata nje ya nchi. Kwa bahati mbaya ufungaji wa chumvi bado umeendelea kuwa ni ule ule wa siku za zamani, kwamba wanafunga kwenye packets ambazo ni kubwa. Chumvi inanunuliwa na Watanzania wa kawaida katika vifungashio vidogo vidogo. Huko ndiko tunakoelekea ili kuendelea kuwashawishi. Ni kweli katika hali ya kiwanda pengine unaweza kuona ni usumbufu, wewe unazalisha chumvi kwa matani kuanza kupaki gramu 200 au gramu 50 kwenye kipaketi, wakati wewe una mlima wa chumvi umeuzalisha hapo. Lakini hiyo ndiyo wanayoitaka Watanzania wengi. Watanzania wengi hawaendi dukani kununua kilo moja ya chumvi, ingawa ni wepesi kununua kilo moja ya sukari. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni changamoto kwao, kwamba wanaweza kazalisha ili waweze kuiuza haraka haraka, walipaswa kuwaendea wale walaji. Kama sio wao, basi wanapaswa kuwatafuta wawekezaji wengine wanaoweza kwenda kupaki kwenye packaging ndogo ndogo, Kwa niaba yao au kwa makubaliano na wao ili kuendelea kuitangaza ile chumvi ya Uvinza. Kwa hiyo chumvi ya Uvinza ipo na Nyanza Mines Company Limited wanaendelea kumiliki kile kiwanda, na hata hivi leo tukienda pale utaikuta wanazalisha. Uzuri mmoja wa chumvi ya Uvinza, licha ya kwamba ni chumvi iliyozoeleka kwa wenzetu kwa maana ya DRC, kwa maana ya Burundi, lakini pia humu nchini kuna watu ambao hawawezi kuunga chumvi nyingine isipokuwa ya Uvinza. Mosi, ina sifa ya kutokuchachisha mboga haraka kuliko chumvi nyingine. Kwa hiyo wale wanaojua hawawezi kupata mbadala wa chumvi hiyo. Sema sasa hiyo pia inabidi sasa iende mahali uwafundishe watu, uwaelekeze, uwe na mkakati wa kuitangaza namna hiyo, ili mtu ambaye hana uwezo wa kupika mboga asubuhi, akapika mchana, akapika jioni, angependa kuipika leo, aile mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, hata akiunga na chumvi akiwa na uhakika haitaharibika. Ndio hao wanaoipenda hiyo, na hao tunao wengi ambao anapika mboga yake ana preserve, akipika mara moja anajua itakuwa ni kupasha tu itakayofuatia, na mboga ataikuta katika hadhi ile ile ikiwa bado ni nzuri. Kwa hiyo bado ipo, lakini mikakati kama ulivyosema ni kuendelea kuwahimiza kuboresha zaidi uzalishaji, na nina imani wana mikakati hiyo ambayo itatufanya sasa tuingie kwenye hili soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC kwa nguvu nyingine. Na wao pia tunashiriki nao kwenye vikao mbalimbali, wanaziona fursa ambazo zipo kutokana na jinsi ambavyo Kigoma sasa inazidi kuimarishwa kama senta ya kufanyia biashara.